Iringa na uwanja wake wa Samora, mara kadhaa tumeshuhudia Simba na Yanga zikienda kucheza kule na mashabiki hufurika kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wa Iringa. Na wenyewe pia wamekuwa na jambo la kuzungumza huku wakijinasibu kuwepo na rangi za kijani, manjano, nyekundu na nyeupe pia.
Najua kitakachotokea Jumamosi ni kitu ambacho cha ajabu, kwa sababu sisi kama wana Yanga, kama sisi Yanga tuna jambo letu pale Taifa siku ya tarehe 7, na natambua na wao wanatambua, wataweweseka, watashindwa kulala kwa matokeo watakayopata. Wanasema sisi tunapiga kimoja kimoja, sisi tunatoa dozi kutokana na mgonjwa jinsi anavyoumwa.
Na mle wasiingie na 6 za viatu, waje na gambuti. Maana wao najua kaza kupu mpira ipamba igeleke, ipamba igeleke. Sasa mimi mpira nitawatulizia chini wanacheza. Mimi kwanza siwawazii. Yaani kufungwa wao kama kuku kuchinjwa, kama kuku wa kisasa saa hizi kila siku mabuchani humu wanakufa tu kila siku. Ndio sawa sawa na mimi ninavyomuhesabia Yanga. Kwa hiyo ni mtu wa kawaida na wala simuumizi kichwa, yaani siumizi kichwa kwamba kuna mtu mbele yangu Yanga, kuna mbele yangu Yanga, kwa kawaida sana. Wewe toka ligi hii imeanza amemfunga nani? Aliyowafunga yeye moja kocho, basi amilala chali na akizuia nyuma kwa toke. Sasa sisi akikaa nyuma ndio tunamchekecha.